Kuyazungumza. Na nianze kwa kuyanukuu maneno ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kitabu chake cha Uhuru na Maendeleo, ukurasa wa 9. Naomba kunukuu kwa ruhusa yako. Kama tunataka maisha yetu yawe na amani na raha, na kama tunataka kufanikiwa katika shabaha zetu za kuinua maisha yetu, basi lazima tuwe na uhuru pamoja na utii. Maana uhuru bila utii ni wazimu, na utii bila uhuru ni utumwa. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, ninaomba tena nifanye nukuu ya pili ili niendelee, na ninaifanya katika imani za mwanachama wa CCM. Na nataja imani ya kwanza na imani ya pili. Inasema binadamu wote ni sawa, na ya pili inasema kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Mheshimiwa Spika, jamii ninayotokana nayo, jamii ya wafugaji wa jamii ya Wamasai, katika kipindi hiki wanapita katika taharuki na huzuni kubwa kutokana na maamuzi ya serikali yanayoendelea katika eneo la Ngorongoro, eneo la Loliondo, na sasa tamko la Waziri wa Mali Asili na Utalii juu ya nia yake ya kutangaza kupandisha hadhi baadhi ya mapori tengefu kuwa mapori ya akiba. Mheshimiwa Spika, naomba ninukuu maneno ya Waziri wa Mali Asili na Utalii katika hotuba yake aliyoitoa tarehe 3. Yanasema hivi: eneo la idara ya wanyamapori. Mheshimiwa Spika, wizara inatarajia kupandisha hadhi mapori tengefu ya Lake Natron, Kilombero, Loliondo, Lolkisale, Longido, Mhowesi, Umba River, Mto wa Mbu, Simanjiro, Ruvu Masai, Ruvu Same, Kalimawe, misitu ya Litunga Ndiosi na Gesimazoa kuwa mapori ya akiba. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, swala la mapori tengefu kupandishwa hadhi kwa maana ya maeneo ambayo Mheshimiwa Waziri wa Mali Asili na Utalii ameyatamka katika wilaya ya Simanjiro, maana yake Simanjiro kwa ujumla wake sasa inatarajiwa kupandishwa hadhi kwenda kuwa pori la akiba. Maana Simanjiro kwa 100% ni pori la akiba kwa mujibu wa sheria ya mwaka 51 ya Fauna Conservation Ordinance sura ya 302. Mapori yale yalipotangazwa Simanjiro yote, na niseme the whole of Masai land wakati wa Masai District Council, yote karibu yote ukiacha maeneo ya national parks ni game control area. Lakini sheria ya Fauna Conservation ilikuja kubadilishwa na sheria ya uhifadhi ya mwaka 74, na sheria 74 ya uhifadhi ilibadilishwa na sheria, ilifutwa na sheria namba 5 ya mwaka 2009. Mheshimiwa Spika, sheria zote mbili nilizozitaja za mwanzo, Fauna Conservation Ordinance na sheria ya uhifadhi ya mwaka 74, hayakufanya maeneo ya game control area au maeneo ya mapori tengefu kwa maeneo yanayokataza malisho, makazi na vijiji kuanzishwa ndani ya maeneo hayo. Lakini sheria mpya ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 iliyafanya mapori tengefu kuwa na hadhi ambayo shughuli za binadamu haziruhusiwi isipokuwa kwa kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Na kwa maana hiyo waziri alitakiwa kwa mujibu wa sheria hiyo na hasa kifungu cha 16(1) ilimtaka waziri kutamka na kutangaza katika gazeti la serikali eneo lolote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa pori tengefu. Lakini sheria hiyo hiyo namba 16 kifungu cha 4 ilimpa, kifungu kidogo cha 4 ilimpa waziri huyo muda wa kuchukua zoezi hilo la kuyapitia mapori hayo tengefu yote ambayo yako 49. Mheshimiwa Spika, kifungu kidogo cha 5 cha kifungu hicho cha 16 cha sheria ya Wildlife Conservation Act ikamkataza waziri mwenye dhamana ya mali asili na utalii kuingiza eneo lolote la ardhi ya kijiji katika eneo hilo la pori tengefu. Mheshimiwa Spika, kwa maana hiyo ni kwamba hakuna ardhi ya kijiji ambayo kwa mujibu wa sheria itageuzwa kuingizwa katika ardhi ya pori tengefu.
Na kwa maana hiyo pori, shughuli zinazoendelea katika tarafa ya Loliondo na Sale ya kuchukua ardhi ya vijiji vya kata 7, 8 za tarafa ya Loliondo na Sale na kuunda pori tengefu la Loliondo katika sura ya sheria niliyoitaja ni zoezi batili na linastahili kukemewa na mtu yeyote anayetakia mema taifa hili. Ninasema hayo Mheshimiwa Spika kwa kutaja vifungu hivyo vya sheria vinavyokataza kuchukua ardhi ya kijiji na kuifanya kuingia katika pori tengefu. Lakini wakati ya Loliondo yakiendelea na ya Ngorongoro yakiendelea, waziri mwenye dhamana kana kwamba haoni jeraha hilo kwa jamii ya wafugaji, anatangaza sasa kuifanya Simanjiro kwa ujumla wake kuwa pori la akiba, ndio kusudio lake kwa maana ya mapori tengefu yaliyoyataja. Lakini kwa lugha nyingine anatangaza wilaya nzima ya Longido kwa kuchukua Natron Game Control Area na Longido Game Control Area. Sasa Longido yote kwa 100% kwa tangazo la kwa nia ya Mheshimiwa Waziri Pindi Chana, sasa itatarajiwa kuwa pori la akiba, na sijui wananchi wale wanaenda wapi. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, eneo la Ngorongoro lililokuwa limebaki katika tarafa ya Sale na Loliondo nalo linamegwa katika sura hii. Ukiondoa eneo la kilomita 8,300 za tarafa ya Ngorongoro, eneo linalobaki Mheshimiwa Spika kwa wananchi wa wilaya ya Ngorongoro ni kilomita za mraba zisizozidi 2,700 kwa watu wapatao zaidi ya 100,000 kwa watu wapatao 180,000. Mheshimiwa Spika, jambo hili kwa vigezo vyovyote vile haiwezi kukubalika. Ushauri wangu kwa serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi ni kukaa na wananchi katika eneo la Loliondo na kuwashirikisha kama ambavyo barua ya Mheshimiwa Waziri Mizengo Kayanza Peter Pinda ilivyoelekeza alivyokuwa amemwandikia mkuu wa mkoa wakati huo wa mkoa wa Arusha kwamba wananchi washirikishwe, kwa sababu sheria haziruhusu kuchukua eneo hilo na kulifanya kuwa pori tengefu. Lakini Mheshimiwa Spika, kugeuza ardhi za wilaya hizo zote za Masai na za Masai, maana Wamasai wana wilaya hizo nne, ndio eneo ambalo ndio wako majority. Leo kuyageuza yote kuwa mapori ya akiba yanatutwisha mzigo wa kujiuliza dhamira yake ni nini.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ole Sendeka, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mary Masanja.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa ambaye ametoka kuzungumza sasa kwamba taarifa ya Mheshimiwa Waziri, hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii iligusia maeneo ambayo hayatahusisha maeneo ya vijiji vya wananchi. Kwa hiyo maeneo yanayoenda kupandishwa hadhi kutoka mapori tengefu kwenda mapori ya akiba ni maeneo potential tu kwa ajili ya uhifadhi na hayana wananchi ndani yake. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ole Sendeka, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishie wala sipokei, maana wala haina hadhi ya taarifa, kwa sababu akisoma section 16 subsection 5.
Mheshimiwa Ole Sendeka, Mheshimiwa Ole Sendeka.
Na Mheshimiwa Spika.
Kanuni unazifahamu vizuri. Unapokea taarifa au unaikataa, unaendelea na mchango wako?
Mheshimiwa Spika, ninakataa, sipokei. Mheshimiwa Spika, sipokei kwa sababu ukweli unabaki hivi kwamba alichokitangaza waziri ni kupandisha mapori ya akiba yaliyoanzishwa na Fauna Conservation Ordinance kuwa game reserve, wakati yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba pori game reserve inaanzishwa na rais kwa mujibu wa kifungu cha 14. Anamuuzia rais mbuzi kwenye gunia kwa sababu yeye mwenyewe hana mapori tengefu, hajayaanzisha kwa mujibu wa sheria hiyo namba 16(1). Hujaanzisha kitu alafu unamwambia rais aanzishe pori la akiba, na unafanya hivyo katika wilaya 4 kamili. Kwa kweli nia hiyo sio nia njema, na wizara hiyo inapaswa mjitafakari, muangalie vitema maamuzi yenu. Lazima yajenge haiba nzuri kwa nchi yetu, yajenge haiba nzuri kwa raia waliotuchagua, yajenge haiba nzuri ya nchi yetu katika uso wa dunia. Nataka nirudie kusema
Mheshimiwa Ole Sendeka, nakulindia muda wako. Makatibu mtazame hapo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hii taarifa ulioitoa kwamba maeneo yale yanayopandishwa hadhi hayana wananchi, mbunge anasema hayo maeneo yana wananchi. Sasa hebu fafanua vizuri hapo, kwa sababu kama yani upotoshaji uko kona gani kwenye hoja hii? Yanayo wananchi hayo maeneo au hayana wananchi? Ili kama hayana wananchi, mchango wa Mheshimiwa Ole Sendeka nitakuwa na mazungumzo nao huo mchango wake, kama haina wananchi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena ili muongeaji asikie vizuri. Haya maeneo ni maeneo ambayo yalikuwa ni mapori tengefu, game controlled area. Maeneo haya yanapokuwa na hadhi nzuri, na haya maeneo kwa asilimia kubwa yana wawekezaji tayari. Hivi ninavyoongea kuna wawekezaji ndani yake, kuna wawindaji wa kitalii na kadhalika. Tunapoona yana sifa ya kuhifadhiwa ili wananchi wasiendelee kuyasogelea, tunayapandisha hadhi. Game controlled area inapanda kuwa game reserve. Game reserve inapoongezeka kuwa sifa, tunapeleka kwenye national park. Sasa tumeona haya maeneo yana hadhi ya kupanda kutoka kwenye game controlled area kwenda kwenye game reserve na hayana wananchi. Naomba nirudie hili Mheshimiwa Spika aelewe vizuri. Amesema kwamba 100% ni maeneo ya wananchi, na hii kauli ni waombe waheshimiwa wabunge wanapotumia maeneo eti ardhi yetu. Tanzania ardhi ni ya umma, sio ya mtu mmoja. Tunawagawa wananchi tunaposema kwamba haya ni maeneo ya kwangu, haya ni maeneo ya nani. Na tunapoona haya maeneo hayana watu, tumeyahifadhi vizuri na yamekuwa na sifa nzuri, tunayapandisha hadhi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ni 100% haya maeneo hawamo wananchi ndani yake.
Mheshimiwa Ole Sendeka, nimekusikiliza kwa makini sana ukizungumzia hizo sheria, ukivitaja na vifungu. Maelezo niliyomtaka atoe ya ziada Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, ambayo wananchi ndio haya maneno kama haya yanayozungumzwa kwamba wananchi watahamishwa hayo maeneo yote wanayoishi huko, ndio yanayoleta taharuki. Na kwa mchango wako Mheshimiwa Ole Sendeka unaashiria kwamba wananchi wote wa Simanjiro 100% watatakiwa kutoka huko kwa agizo la Mheshimiwa Waziri. Hebu fafanua hapo ili mimi nijue upotoshaji uko sehemu gani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, mapori tengefu hayo ambayo waziri anayazungumza, kwanza ili uyajue, ni mapori tengefu ambayo yalishafutwa na sheria namba 5 ya mwaka 2009 na yakamwelekeza waziri hivi, naomba ninukuu,
Kwa kuwa sheria unayo hapo, nisomee Mheshimiwa Ole Sendeka, nisomee.
naomba nikusomee. For the purposes, na kusomea section 16 subsection 5. For the purposes of subsection 4, the minister shall ensure that no land falling under the village land is included in the game controlled areas.
Nisomee subsection 4, subsection 4.
Lakini ngoja nirudi sasa. Exactly. Ngoja nikuanzishie na hiyo 4. Safi sana. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Naanza na 1 ili twende 4. Narudi, wewe subiri.
Soma 4, tutaenda kwa mtiririko huo mpaka tutafika sehemu nzuri, wala usiwe na wasiwasi.
Sawa. Sawa, 4.
Soma 4.
Subsection 4. The minister shall within 12 months after coming into operation of this act and after consultation with the relevant authorities, review the list of game controlled areas for the purposes of ascertaining potentiality, justifying continuation of control of any of such area. Sasa subsection 1 ili
Sawa, sasa mimi ngoja, umeshanisomea hiyo 16 ngapi ngapi, nami nimekusikiliza. Sasa hebu nisomee kwenye hiyo hiyo sheria kifungu kilichofuta, kwa sababu umesema hiyo sheria imefuta hayo maeneo. Hebu nisomee hicho kifungu kilichofuta. Mimi nakupa muda. Nisomee kifungu kilichofuta.
Mheshimiwa Spika, kifungu cha 16 nilichokusomea kwamba waziri atayapitia mapori hayo tengefu na kuzi.
Mheshimiwa Ole Sendeka, kupitia ni sawasawa na kufuta.
Ndio nataka nikuambie Mheshimiwa Spika kwamba ndio maana nilikuwa nataka nikusomee twende 1 turudi 4 twende 5 Ili wewe mwanasheria utusaidie.
Mheshimiwa Ole Sendeka, sheria huwa inasomwa namna ulivyoanza, wakakuambia subject to subsection 4. Kwa hiyo kabla hujamaliza kile unaenda kwenye 4 ambayo umeshanisomea. Sasa katika 1 mpaka 4 kuna mahali wanasema wamefuta, kwa sababu ile 1 ulionisomea na 4 ulionisomea hakuna mahali niliposikia yamefutwa.
Mheshimiwa Spika, sitaki kubishana wewe katika engo ya sheria.
Kwenye hoja hii mimi ndio niliyekupa ruhusa kwa sababu nazungumza nawe ili nielewe upotoshaji uko wapi.
Ndio. Ukweli ni hivi, kabla ya sheria hii Mheshimiwa Spika, ili utusaidie wote, sheria maeneo ya game control area ilikuwa ni ardhi ambazo hazikupewa, ambayo ni ardhi za vijiji kwa wakati huo. Kwa hiyo haikupewa hadhi ya uhifadhi.
Mheshimiwa Ole Sendeka, sheria unayo we mwenyewe. Nimekuambia usome we mwenyewe na mimi nakusikiliza. Sasa nakupa nafasi. Hebu soma hiyo 1 mpaka 4, labda nitasikia mahali uliposema pamefuta. Hebu soma.
Mheshimiwa Spika, naomba niende kwenye section 14, sorry, section 16 subsection 1. Subject to section 4(2), subsection 2 of the Land Act, the minister may, after consultation with relevant local authorities and by order in the Gazette, declare any area of land in Tanzania to be a game controlled area. Baada ya mamlaka hayo ya kutamka na kutangaza.
Nisomee umalize, nisomee umalize ili tuwe tunasikilizana. Soma 1 mpaka 4 kama ulivyosema na mimi nakusikiliza kwa makini sana. Soma sheria yako ulionayo, usiongezee maneno kwa sababu nitahisi pengine umeanza kutafsiri.
Aha.
We nisomee ili mimi na wewe tuende ngazi kwa ngazi.
Mheshimiwa Spika, nimesha kusomea kifungu kinachoanzisha game control area na ambayo ni kifungu cha 16(1). Nimesha kusomea kifungu hicho cha 16.
Umesema nikupe nafasi unisomee 16(1 mpaka 4 ndio nitaelewa.
Kwa hiyo niende 4.
Si ndio umesema hivyo?
Sawa Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nirudie.
Nisomee, pengine nitasikia neno la kufuta ili nimshike sasa naibu waziri kwamba yeye ndo anayezusha.
Mheshimiwa Spika, naomba nirejee kwenye wapi ambapo nimenukuu kwamba sheria moja inapoanzishwa inafuta nyingine. Naomba ninukuu barua iliyoandikwa na Waziri Mkuu Mizengo Kayanza Peter Pinda.
Naomba unisomee sheria kifungu cha 16(1 mpaka 4.
Sawa. Niende kwenye 4. Niende kifungu cha 16(4).
2 ushasoma tayari?
No, Mheshimiwa Spika, hapa
Nisomee 1 mpaka 4. Mimi nakurahisishia ili mimi nikuelewe na kulinda na naibu waziri naye namlinda.
Mheshimiwa Spika, nilinukuu kwenye sheria na nikawa nakusomea. Kwa hiyo 2 haikuwa na uhusiano na hoja yangu. Kwa hiyo ambazo nimezitaja ndio zilizokuwa na uhusiano na hoja yangu.
Sawa, sasa kama hivyo ndivyo maelezo yako marefu niliyoyasikiliza. Kifungu cha kwanza 16(1 ulionisomea, 16(4 ulionisomea, hakuna mahali panaeleza kwamba hayo mapori tengefu yaliwahi kufutwa. Hakuna. Na kwa maelezo aliyoyatoa ya ziada Mheshimiwa Naibu Waziri, hakuna mahali ambapo maelekezo ya waziri mwenye sekta yanasema watu wa Simanjiro na pori tengefu wanaondoka. Hakuna. Sasa haya maneno ya kwamba maeneo yote ambayo wanakaa Wamasai katika wilaya 4 zote wanaondoka yametoka wapi?
Mheshimiwa Spika, hapo ndio mahali ambapo ningeomba wote mnisikilize. Kabla ya sheria hii tunayoizungumza namba 5, maeneo yaliyokuwa yanaitwa mapori tengefu ni maeneo ambayo shughuli za binadamu zilikuwa zinaruhusiwa na hazikuwa zimehifadhiwa kwa mujibu wa sheria hizo mbili nilizozitaja, ya 74 na ile ya mwaka 51. Ilipokuja sheria hii ndiyo ikapandisha pori tengefu kupewa hadhi sasa ya kuwa miongoni mwa reserved lands ambazo sasa shughuli za binadamu haziruhusiwi. Ili hilo liwezekane, Mheshimiwa Spika, ilikuwa lazima mapori haya yapitiwe kama ilivyosema section 4, alafu mwishoni yatangazwe na waziri mwenye dhamana baada ya kufanya consultation na local authorities. Mheshimiwa Spika, kwa maana hiyo,
Mheshimiwa Ole Sendeka, unanipa wakati mgumu sana. Kwa nini? Unajua sheria uliyosoma hapo imetumia neno may. Mimi nakusikiliza kwa sababu wewe unajua sheria, mimi pia ni mwanasheria.
Umesoma mwenyewe hapo, hakuna mahali palipofuta. Hilo ni la kwanza, maana ulianza kwa kusema kwamba sheria ilifuta, hujasema ni wapi sheria ilifuta. Moja. La pili, umesema maeneo yote wanayokaa Wamasai, maeneo ambayo ni mapori tengefu, Wamasai wanaondoka kwa sababu maeneo hayo yamepandishwa hadhi. Mheshimiwa Naibu Waziri pale ametoa ufafanuzi kwamba si kweli. Maeneo yanayopandishwa hadhi wananchi huko hawapo. Kwa hivyo hapo wewe ukiambiwa kwamba unazikosea kanuni zetu, ukiambiwa wewe Mheshimiwa Ole Sendeka unazikosea kanuni zetu. Kwa nini? Kwa sababu umesema jambo ambalo halipo. Kwa sababu la sivyo wote nyinyi, mimi jamani, ndio shughuli yangu hapa ya kusimamia kanuni. Mheshimiwa Ole Sendeka, tukiendelea kwa mtindo huu, mimi nitataka uniletee tu ushahidi na Mheshimiwa Waziri ataleta na yeye wa kwake, alafu mimi nitafanya maamuzi. Kama unashikilia huo msimamo wako, nilitaka nikurahisishie ili kama huna uhakika na hicho unachokisema tuliachie hapa. Kama unao uhakika, nitataka wewe uniletee ushahidi na waziri aniletee ushahidi, na si ushahidi ule ambao umeusema hapa Mheshimiwa. Kwa nini? Kwa sababu hapa nimekuongoza vizuri hiyo sheria inachosema. Nitakapokutaka ulete ushahidi, sio ushahidi wa hivyo vifungu vya sheria, kwa sababu hivyo vinakukaba wewe mwenyewe. Mheshimiwa Ole Sendeka, nakupa hiyo nafasi.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu hapa tunazungumza habari ya tafsiri ya sheria na mimi sio bingwa kwenye eneo hilo, ninaomba niondoe hoja hiyo katika sura hii.
Sasa katibu alikuwa amekutunzia muda wako kama nilivyoahidi. Kwa hivyo sasa endelea na mchango wako.